Kufikishwa kwenye idara ya upelelezi DCI kwa uchunguzi zaidi. Na shughuli ya kubaini kiini cha ajali ya ndege ya shirika la Amref iliyoanguka katika eneo la Mwihoko kwenye kaunti ya Kiambu imeanza rasmi leo hii baada ya kifaa kinachodaiwa ama kinachorekodi mwenendo na taarifa za ndege kinachojulikana kama kisanduku cheusi kupatikana. Haya yanajiri huku shughuli ya kusajili familia zilizopoteza wapendwa wao kwenye ajali hiyo pia ikianza rasmi huku akipokea ushauri nasaha. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Katika eneo la mkasa Mwihoko, kaunti ya Kiambu, tunakutana naye Masi Nafula, mmoja wa waathiriwa wa ajali ya ndege Alhamisi. Alipoteza bintiye mwenye umri wa miaka 13 kwenye ajali hiyo baada ya ndege ya shirika la Amref kuangukia nyumba yao.
Nasikia mtu alimuona wa mwisho alikuwa amekaa kwa mlango anachonga hiyo viazi. Sasa like 20 minutes napigiwa simu ati ndege imeland huku kwa plot na mtoto yangu alikuwa ndani.
Ni makovu ya tukio ambalo linaendelea kuwashangaza na kukosesha amani wakazi wa eneo hili. Mwathiriwa Rahabu Wamuyu naye akimpoteza mumewe kwenye ajali hiyo hiyo. Anaeleza KTN kwamba wakati ajali hiyo ilipotokea hakuwepo nyumbani, ila mumewe ambaye ni mhudumu wa bodaboda alikuwa akiuguza jeraha la mguu, maisha yake yakikatizwa ghafla.
Nikiwa kwa njia nikaona ambulance ikiteremka hivyo. Mimi already juu nilikuwa nimeambiwa juu kuna ndege imeanguka karibu na kwetu, already nikajua kuna kitu imehappen. Mimi kufika huko karibu ndio nilipata already mzee ameshatolewa, ameshaaga.
KTN vilevile imebaini kwamba rubani wa ndege hiyo alianza kazi hiyo miaka 2 tu iliyopita. Ajali hiyo ikikatiza ndoto na azma ya kuokoa maisha ya watu kutumia mfumo huo wa usafiri. Yakijiri hayo, wachunguzi wa ajali hiyo walifika katika eneo la mkasa ambapo vifusi vya ndege hiyo vilikuwa. Walieleza kwamba kifaa kinachorekodi mwenendo na taarifa za ndege kwa jina kisanduku cheusi kilikuwa kimepatikana. Hii ikitoa nafasi ya uchunguzi kubaini kiini cha ajali hiyo kuanza rasmi.
Of course, it was not found here. The security team that were first responders here, part of the team that picked they actually didn't know that it was a black box.
Kiongozi wa kitengo hicho akisema kwamba shughuli nzima inajumuisha ukaguzi wa vifusi vya ndege pamoja na eneo la mkasa. Hii ikisaidia pia kwenye shughuli hiyo ya kubaini kilichosababisha ajali hiyo.
Our main focus at now is to gather evidence as much as we can. The evidence includes the radar contact that we are talking about. Once the evidence is gathered completely, then we will proceed and release a preliminary report.
Hali kadhalika anasema kwamba kisanduku hicho cheusi kitaweza kusafirishwa katika mojawapo ya mataifa ya nje ili kusaidia na uchunguzi huo.
We have taken note of the upsurge of accidents, not just in this country, but all over the world. And these things actually concern us, and that is why we have, as Aircraft Accident Investigation Department, to do what we must do to ensure that we get to the root cause and, of course, then inform the public.
Hadi kufikia sasa ni watu 6 ambao wamepoteza maisha yao kwenye ajali hiyo ya ndege iliyokuwa ikielekea eneo la Hargeisa nchini Somalia kuchukua mgonjwa. Huku uchunguzi ukiendelea kubaini kilichosababisha ndege hiyo kuanguka, wataalamu wa masuala ya ndege wanasema kwamba uchunguzi huo huenda ukachukua angalau miezi 12. Gloria Milimu, KTN kutoka kaunti ya Kiambu.
Naam, tuangazie siasa sasa mtazamaji.